Hello mtazamaji wa Habari Maalum Television, karibu kwenye asubuhi ya leo Morning Shine. Ndio tunaanza siku namna hii. Mungu ametupa neema. Ubarikiwe sana kwa kuungana nasi Habari Maalum TV asubuhi ya leo. Nalo neno la asubuhi, neno la kuanza siku, neno ambalo naamini litakupa hatua ya kwenda mbele katika mapambano haya katika ulimwengu tulionao leo. Asubuhi ya leo uko nami Pastor Oscar Kindole kutoka kanisa la FPCT Kurasini. Nimefurahi sana kujumuika pamoja na wewe. Siku ya leo nitakwenda kuzungumza juu ya nguvu ya kuendelea mbele. Nataka kuzungumza juu ya nguvu ya kuendelea mbele. Tunahitaji nguvu ili tuweze kuendelea na mapambano ya maisha. Wakati mwingine katika safari kuna kuchoka, kuna kukata tamaa, kuna kukatishwa tamaa, kuna kuanguka na vitu kama hivyo. Asubuhi ya leo Bwana amenipa neno nikutie moyo kwamba tunahitaji nguvu ya kuendelea mbele. Kitabu tunachosoma asubuhi ya leo ni katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 10 mpaka wa 16. Nasoma katika Biblia Kutoka 14 mstari wa 10 mpaka wa 16. Neno la Mungu linasema, hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, ni kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya, kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Msiogope, simameni mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Mstari wa 14, Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Mstari wa 15, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. 16, na nawe inua fimbo yako kanyooshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita katika bahari katika nchi kavu. Bwana abariki usomaji wa neno lake katika jina la Yesu Kristo, amen. Kama ambavyo nimesema asubuhi ya leo, nataka tuzungumze juu ya nguvu ya kuendelea mbele, nguvu ya kusonga mbele. Tumesoma andiko katika kitabu cha Kutoka ambacho kinaonyesha namna wana wa Israeli walikuwa wametoka katika hali ya utumwa kule Misri, na sasa wapo njiani wanaelekea katika nchi yao ya ahadi, nchi ambayo Mungu amewaahidia kuwapa. Wakiwa njiani wanakwenda, ghafla wanakutana na bahari mbele yao. Wanakutana na bahari mbele yao, maanake hakuna njia, hawawezi kutoka. Biblia tuliposoma pale inasema wakawa wamekaa chini, wako wamekwama, safari haiwezi kuendelea. Na walipoinua macho yao nyuma, wakamuona Farao na jeshi lake wanawajia wana wa Israeli wakiwa wametoka. Kumbuka hawa wana wa Israeli Mungu alikuwa ameenda kuwatoa katika nchi ya ahadi, na sasa wako safarini kutoka kwenda katika nchi ambayo Mungu aliwaahidia. Ni kama katika maisha, wewe ambavyo Mungu amekutokea, amekupa neema ya maisha, amekupa kazi, na unaona kabisa matumaini, kuna mahali unaenda, na ghafla inatokea ni kwamba unajikuta umezuiliwa njiani, hakuna njia mbele yako. Hapa wana wa Israeli walilia. Kama ambavyo watu wengi wanapenda kulialia katika maisha wanapokutana na mambo magumu, wanaanza kusema nakufa, wanaanza kusema nimeisha, wanaanza kusema mambo kama yale.
Mtazamaji, katika mazingira kama hayo unahitaji nguvu ya kuendelea mbele. Wana wa Israeli wakaanza kujiona kwamba safari yao imeishia pale. Na jambo moja nalitazama, wana wa Israeli badala ya kumkumbuka Mungu, badala ya kumuuliza Mungu, wakaanza kumlaumu Musa. Mstari wa 11 na 12 wakamwambia Musa, je, ni kwa sababu hakupakuwa na makaburi kule Misri umetutoa ili tufe jangwani? Watu wengi wanapenda wakipata mambo magumu wanaanza kutoa hukumu. Kwa nini wewe ulinitafutia kazi hii? Kwa nini ulinileta mjini? Kwa nini ulinisababishia hili? Usilaumu mpendwa. Waisraeli walilia wakasema wanafia jangwani, na wanamwambia kabisa neno hili, si tulikwambia utuache? Maana wakasema ni bora kufa Misri kuliko kufia huku jangwani. Mtazamaji unayetufuatilia sasa, nataka kukwambia ni muhimu sana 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 kumuona Mungu katika mazingira magumu badala ya kuona mwisho wako, badala ya kuona kaburi, badala ya kuona jeneza. Ona Mungu katika mazingira magumu. Na leo ndio ujumbe nataka nikupatie kwamba kuna haja ya wewe kupata nguvu ili uendelee mbele. Inawezekana unamlaumu mke wako katika ndoa yako, inawezekana unamlaumu bosi wako wa kazini, inawezekana unawalaumu ndugu zako wamekusababishia maisha magumu, lakini nakwambia kwamba unahitaji upate nguvu ambayo itakuwezesha wewe kuendelea mbele. Tunaposoma neno la Mungu tunaona katika yale maandiko, cha kwanza Musa anawatia moyo watu, anawaambia kwa nini mnalialia? Kwani mnalia? Simameni mkauone wokovu wa Mungu. Musa alikuwa anasema haya akiamini kwa dhati Mungu aliyewatoa mahali fulani atawapeleka mahali ambapo Mungu anataka kuwapeleka. Mwaka huu wa 2023, huu ni mwaka ambao ninaamini wewe mwenyewe mtazamaji unatakiwa upate nguvu ya kuendelea mbele. Huu ni mwaka wa kwenda mbele zaidi, sio mwaka wa kufia njiani. Mungu alikuwepo pale wakati watu wanalialia. Ndio maana Musa anawaambia simameni tu, munyamaze kimya, mtauona wokovu wa Bwana. Mtazamaji, ugumu wako wa maisha inawezekana si kwamba Mungu amekuacha, lakini majaribu yamekuja ili Mungu aone kama utamtazama Mungu ama utayatazama majaribu. Ni vizuri utiwe nguvu na Mungu ili uweze kuendelea mbele. Katika kisa hiki ninaona mambo makubwa matatu kwa haraka haraka nitayatazama. Ni ya muhimu sana katika kukujenga wewe, katika kukuimarisha wewe ili uweze kuendelea mbele. Jambo la kwanza ninaloliona, Waisraeli walitoka kwa mkono wa Bwana na ndio uliowatoa Misri. Hili ni jambo ambalo Waisraeli walipaswa kukumbuka ili waweze kuendelea mbele. Ukitaka kupata nguvu ya kuendelea mbele, la kwanza usisahau kwamba ni mkono wa Bwana umekufikisha hapo ulipofika. Mtazamaji, hapo ulipofika, iwe ni kazini, iwe ni kwenye biashara, iwe ni katika maisha ya huduma yako, yaani hiyo hatua uliyoifikia ni mkono wa Bwana ndio uliokutoa wewe kutoka katika utumwa wa Misri kama wana wa Israeli, kukutoa katika maisha ya dhambi kama wana wa Israeli, kukuingiza katika maisha ya ndoa ama katika kazi ama biashara, ilikuwa ni kwa msaada wa Mungu. Baada ya kushindwa shindwa kila mara, mara nyingi Waisraeli waliwaza juu ya Misri, waliwaza juu ya kifo, kitu ambacho walitakiwa wakumbuke. Mungu aliwaona wakiwa Misri na aliwatokea kwa kusudi la kuwatoa katika nchi ya utumwa. Unaposoma Biblia vizuri, utaona kwamba kisa hiki cha wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri na baadaye kukutana na bahari mbele yao haina tofauti katika maisha. Ni kama wewe ambavyo ulianza biashara yako, ni kama umetoka. Ulipata ndoa, ni kama umetoka. Ulianza huduma, ni kama umetoka. Lakini ukiwa unaanza kutoka, unakutana na vipingamizi. Tunasema jambo la kwanza uelewe, ulikuwa ni mkono wa Bwana uliokuwezesha wewe kutoka kule ulipokuwa kufika hapo ulipofika. Yaani hapo ulipofika kwenye majaribu hayo, kwenye hizo changamoto, ni vizuri ujue kwamba ni Mungu amekusaidia kufika mpaka hapo. Inua macho yako umtazame Mungu, usiinue macho yako kumtazama Farao na jeshi lake. Kama unataka kuendelea mbele, muangalie Mungu, mtazame Mungu ambaye ameianzisha safari yako, anao uwezo wa kukusaidia Kuimaliza. Kwa hiyo kilichotakiwa, ukikumbuka hilo, utapata nguvu ya kutafuta suluhu ya ule mkwamo ambao umeupata, badala ya kuwaza kwamba sasa ninafia hapa, bora ningefia kule kule. Hapana. Msisitizo wangu kwa siku ya leo ni mkono wa Mungu, jambo la kwanza, umekufikisha hapo ambapo umefika, kama Samueli aliposema, hata sasa Bwana umetusaidia, wewe ni Ebenezari. Maana yake anatambua ya kwamba hapo walipokuwa wamefika ilikuwa ni kwa msaada wa Mungu. Ukitaka kupata nguvu ya kuendelea, jambo la pili mwaka huu ulizingatie, la muhimu sana. Kumbuka kuvuka kutoka katika mateso na utumwa ambako Wamisri walitoka sio mwisho wa magumu. Waisraeli walikuwa ni watumwa, walikuwa utumwani miaka 40. Musa akaenda kwa mkono wenye nguvu akawatoa wana wa Israeli. Akawatoa katika shida ile waliokuwa nayo, akawatoa katika magumu waliokuwa nayo, na sasa wanaanza safari ya kwenda katika nchi yao ya ahadi. Kutoka katika nchi yao ya utumwa haikuwa mwisho wa matatizo waliokuwa nayo. Matatizo huwa kwa kawaida yanafuata. Waisraeli walikuwa wametoka Misri na tayari wameshatembea siku kadhaa, wako njiani, lakini baadaye wanamshangaa Farao anakuja. Shetani hata kukufuatilia kwa sababu umesema umeokoka, umempa Yesu maisha yako. Matatizo hayatakuacha kwa sababu unasema umeombewa kanisani, matatizo yameondoka. Matatizo bado yatakufuatilia. Cha muhimu ujue ya kwamba uko katika safari na unakwenda mahali ambako Mungu amekusudia kukupeleka wewe. Usiangalie nyuma, usiangalie watu, usiangalie matatizo. Changamoto zinapotokea zitakusaidia wewe kumuona Mungu katika safari yako. Usianze kusitasita, usianze kusuasua, kama ningejua nisingelianzisha hili kama Wamisri walivyolia. Hapana, changamoto zipo. Kutoka kwako katika maisha uliotoka sio mwisho wa changamoto. Farao atakufuatilia, shetani atakufuatilia, changamoto zipo. Kuna ndugu mmoja alisema hata katika mafanikio zipo changamoto za mafanikio, na katika hotuba nyingi tunasikia pamoja na mafanikio haya hakuna mafanikio yasiyo na changamoto. Kwa hiyo mpendwa ndugu yangu, unapopata mafanikio endelea kuwaza kuendelea mbele. Changamoto zitakapokutokeza, tafuta suluhu la namna gani utaenda mbele. Musa aliwaambia Waisraeli, simameni, nyamazeni kimya, mtauona wokovu wa Bwana. Maana yake kuna wakati changamoto zikikukabili nyingi, acha kulaumu laumu, acha kujilaani, acha kujihukumu, nyamaza kimya, mwambie Bwana nisaidie, hebu niokoe katika mazingira haya niliyopo. Hilo ni jambo la pili la muhimu sana ambalo nataka kulisisitiza kwamba kutoka peke yake haijalishi. Unaweza ukatoka, ni kweli. Unaweza ukaanza biashara, ni kweli. Unaweza ukasema kwamba sasa nimepata nyumba yangu, matatizo yameisha. Matatizo hayaishi. Kuna watu wanasema mimi sasa hivi nimepanga sana, naingia kwenye nyumba yangu, matatizo yataisha. Sikiliza brother, hata ukiwa katika nyumba yako, kuna watu wamekimbia nyumba zao kwa sababu ya matatizo. Matatizo huwa yapo, iwe umepanga au upo kwenye nyumba yako, iwe unapanda daladala au unaendesha gari yako. Matatizo ni sehemu ya maisha. Yanapokutokea, yanapokukabili, usisahau Mungu yuko pamoja na wewe. Mtazame Mungu kwa sababu anasema nyamaza kimya na Mungu atakupigania leo hii. Wamisri unaowaona hawa wataishia hapa. Kwa hiyo kubaliana kwamba unapoendelea na safari, magumu yaweza kuwepo, changamoto zaweza kuwapo. Wewe inua macho yako na umtazame Mungu, anaweza kukupigania mpendwa. Angalia mbele, songa mbele, usiangalie matatizo, utarudi nyuma. Jambo la tatu na la mwisho la muhimu sana ni kama vile ambavyo Mungu alikuwezesha kutoka katika utumwa wa Misri. Hawa Mungu aliwawezesha kuwatoa katika utumwa. Kama vile ambavyo ulimhitaji Mungu akutoe katika utumwa, ndivyo unavyomhitaji Mungu katika upande wa pili wa bahari, katika upande wa pili wa kutoka kwenye matatizo yako. Maana tumesema la kwanza ni mkono wa Mungu umekutoa katika matatizo. Tumesema la pili, Mungu aliyekutoa katika matatizo umtazame yeye, usiyatazame matatizo. Jambo la tatu, Mungu yule ambaye alikuvusha wewe ndio Mungu huyo huyo unaomhitaji katika upande wa pili wa bahari yako. Na Waisraeli walikuwa Wamepoteza tumaini wakiwa sehemu ile baada ya Wamisri kuja, wakamlaumu Musa kwa sababu ndiye anasema aliyewatoa katika ile hali yao ya kwamba hawawezi kuona njia mbele yao. Mungu ni wa muhimu sana nyakati zote, nyakati za furaha, nyakati za shida na nyakati za mkwamo. Wakati ambapo umekwama, hauoni njia mbele yako, wakati huo bado unamhitaji Mungu akuonekanie, kwa sababu aliyekuvusha yeye Mungu ndio huyo huyo Mungu unayemtaka ili akufikishe kule ambako unataka kwenda. Waisraeli walimhitaji Mungu kutoka katika nchi ya utumwa, lakini walimhitaji Mungu ili wavuke katika bahari ya Shamu. Kadhalika walimhitaji Mungu baada ya kuvuka katika ng'ambo ya pili. Kama vile ambavyo Musa aliwaambia wasiogope, watauona wokovu wa Bwana. Maana yake ni kwamba baada ya kuvuka bado tunamhitaji Bwana atembee pamoja nasi, aandamane pamoja nasi. Maana yake ni kwamba katika upande wa pili wa ng'ambo tunayovuka ni ng'ambo ambayo pia tunamhitaji Bwana akawe pamoja nasi ili tukawashinde maadui zetu, tukayashinde majaribu yanayotukabili, tukaushinde ule ugumu utakaokuwepo mbele yetu. Tunamhitaji Bwana aende pamoja nasi. Na mara nyingi sana katika stori ya Waisraeli kuvuka bahari ya Shamu inanifundisha mambo mengi, pamoja ikiwa na namna ambavyo tunasimama. Wazungu wanasema tunastaki katika jambo bila kujua kwamba pale mbele kuna jambo Mungu anataka kufanya. Asubuhi ya leo na kutia moyo mtu wa Mungu, endelea mbele. Mungu ana kusudi na maisha yako. Kuna jambo jema anataka akutendee mbele, lakini ukilala pale mbele, ukilala pale ni namna gani Mungu atakusaidia? Mungu alimwambia Musa, kwa nini Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Hili ni neno la muhimu sana kabla sijamaliza mahubiri haya ya leo, kwamba kwa nini unanililia mimi? Bwana anamwambia Musa, usinililie, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Maana yake ni kwamba tunahitaji nguvu ili tuendelee mbele, maana huko mbele ndiko Bwana ambako ana jambo anataka kulitenda. Inawezekana ukijikatisha tamaa hapo ulipo, ukajiangukia, ukajiinamia, ukasema nimekwisha, unaacha wokovu wa Bwana ulioko mbele yako. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nakutia moyo kwamba usikate tamaa, usijiangukie pale. Mungu aliyekuvusha, Mungu aliyekupitisha akakufikisha hapo ulipofika, ndio Mungu huyo mwenye uwezo wa kukupeleka viwango vingine kabisa katika maisha yako. Usiogope. Ninasoma habari za Daudi katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 30. Inafanana kwa karibu sana na stori hii tunayoizungumza, kwamba Daudi alitoka na ndugu zake kwenda kupigana vita, akarudishwa. Anarudi kule mahali alipokuwepo, anafika anakuta pale katika mji wao yeye na ndugu zake 600, mahali pale ndugu zao wametekwa, mali zote zimenyang'anywa. Wakaanza kulia, wakalia, wakalia mpaka wakaanguka chini, nguvu zikawaishia. Ukisoma Biblia ule mstari wa 6 unasema wa Samueli wa kwanza sura ya 30, ukiangalia ule mstari wa 6 wa Samueli wa kwanza 30 unasema hivi. Samueli wa kwanza sura ya 30 ule mstari wa 6, neno la Mungu linasema hivi. Naye Daudi akafadhaika sana kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi zao watu hao walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Katika mazingira ambayo Daudi alikuwa amekata tamaa, watu wanataka kumpiga kwa mawe, yeye akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Nataka kuzungumza nini? Nataka kuzungumza ni kwamba ukipoteza nguvu, usipojitia nguvu ya kuendelea mbele, hautaona bahari ya Shamu Inafunguka. Waisraeli walikuwa wamekaa chini, walikuwa wamekata tamaa, wanaona Farao anakuja, wanasema tutafia hapa. Neno la Mungu linamwambia wasinililie mimi, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Mpendwa mtazamaji, inawezekana unahangaika na jambo na umekwama kanisani, hutaki kwenda tena, kwenye maombi hutaki tena, umesema umekata tamaa, ndoa yangu imeharibika, biashara yangu imeharibika. Asubuhi ya leo nakutia nguvu. Mungu akupe matumaini. Inuka hapo ulipolala, endelea mbele, maana neno la Mungu linasema, kwa nini unanililia? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Kadhalika Daudi alipotafakari, kama Mungu amenifikisha hapa, bado kuna matumaini katika neno la Mungu. Nimtafute Mungu, nimtazame Mungu ili aweze kunisaidia kuendelea mbele. Neno ambalo nataka kukutia nalo moyo siku ya leo mpendwa, ni kwamba Mungu hajashindwa, ni wewe unatakiwa upige hatua za kuendelea mbele, na ukipiga hatua za kuendelea mbele, Mungu wa mbinguni atakusaidia. Si kwamba Mungu hawezi kukusaidia, lakini anataka ushirikiano wako, anataka wewe uinuke katika hali yako ya kukata tamaa, umtazame yeye, uinue macho yako, umwambie Mungu, niko tayari. Ni kweli nimekuwa nilikata tamaa, lakini sasa nataka kuendelea mbele. Unajua nini kilitokea? Wana wa Israeli walipoinuka, walipoanza kutembea kuelekea katika bahari, ilimhitaji Musa kufika katika bahari na kuinyoshea fimbo ile bahari ili bahari ifungue njia. Kwa hiyo unatakiwa uendee tatizo umeliona kwa mbali, usiliogope, likabili, kutana nalo, na ukiwa pamoja na Mungu na neno la Mungu kama alivyolisema kwako, utaona njia inafunguka mbele yako na unaweza kwenda mbele na utavuka katika nchi kavu katikati ya bahari. Mtu wa Mungu ambaye unatusikiliza, kama ulikuwa umekata tamaa, asubuhi ya leo tunapoianza siku mpya ya leo, na kuombea kwa Mungu kwamba Mungu akutie nguvu, Mungu akushike kwa mkono wake asubuhi ya leo, akuinue. Hebu omba pamoja na mimi maombi haya pale ulipo. Baba wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya mtazamaji wangu asubuhi ya leo. Ninaomba ya kwamba umtie nguvu, ninaomba ya kwamba umtie matumaini, umtie hali ya kuendelea mbele. Anahitaji nguvu ili asonge mbele, kama ambavyo uliwaambia Waisraeli wasikulilie wewe, wanahitaji kusonga mbele. Maombi yangu ni kwamba Bwana ukawashike kwa mkono wako, ukawawezeshe kuendelea mbele kwa ajili ya baraka, kwa ajili ya neema ambazo umezikusudia mbele. Maana mbele kuna neema, maana kuendelea mbele kuna ushindi. Kama Waisraeli walipata ushindi, kama Daudi ambavyo alipata ushindi, kadhalika mtazamaji wa Habari Maalum TV asubuhi ya leo akapate nguvu ya kuendelea mbele. Baba, nakubariki. Asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya baraka zako. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai nimeomba na kushukuru. Amina and amina. Mtazamaji, nakushukuru sana kwa kuungana pamoja nami katika kipindi hiki cha Morning Shine katika neno la Mungu. Pokea nguvu hii ya kuendelea mbele. Ninaamini utakuwa na siku yenye baraka. Ninaamini itakuwa ni siku yenye matumaini. Nuru ya Bwana itakuangazia siku ya leo unapoendelea katika kutazama vipindi mbalimbali na hasa habari inayofuata. Mungu akupe matumaini utakapokuwa unaenda kazini kwako, katika shughuli zako mbalimbali. Mungu wa mbinguni akutie nguvu, akuponye, akuuishe na akufanikishe. Usiache kututembelea katika kurasa zetu, usiache kutembelea katika Facebook ama katika Instagram. Tutazame pale tukiwa tunaendelea kukuhudumia katika neno la Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana na kutakia asubuhi njema. Shalom, shalom.